Ebana, kwenye mambo mengi sana yanahusiana na movements za msanii wa kibongobongo, sana sana tutakuwa tunamwangazia Harmonize. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini I got the story for you, na kwa sababu niko kwa ajili yako sasa kuna mambo mengi ambayo natamani nikueleze, ni share na wewe story. Kuna ngoma fulani hivi ya Harmonize inajulikana kama My Way ambayo imekuwa filmed by H Hadi. Ni moja pia kati ya bonge ya ngoma, sawa eh? Lakini sasa kuna mambo mengi ambayo yameibuka, ila nikueleze tu kwamba back to back ambazo Harmonize anazifanya watu wanadai kwamba inaweza ikabomoa au ikamjenga. Yaani kuna mawili kwenye hizi back to back zinaweza zikambomoa Harmonize ama zikamjenga Harmonize. Kwanza watu wamezungumza kwamba wasanii wake hawaendi kama inavyotakiwa. Hatujajua ni kwa nini. I'm ready to discuss kwamba ni kweli kuwa Harmonize amefanikiwa kutengeneza fan base kubwa nchini, mashabiki wanaomsupport kwenye kila hatua, ila cha kusikitisha ni kuwa jamaa hajafanikiwa kujitengenezea mipango yake mwenyewe ya utoaji project zake binafsi, lakini hata za Konde Gang kiujumla. Kabla ya WCB hakujaanza kutokea mabadiliko ya kila msanii kuachia wimbo kwa muda wowote ule kama ilivyo sasa hivi. Kulikuwa na utaratibu wa jambo la fulani liende na mwingine atafuatwa. Hii ilisababisha na iliweza kufanya projekti nyingi sana za WCB kwenda mbali zaidi, na kila project iliyokuwa ikitoka watu walisubiri kwa hamu, sababu ukimsikia Rayvanny ya Mbosso hii leo itachukua hata mwezi kumsikia tena, haikukata hamu ya mashabiki. Unaona eh? Na hii ilisaidia kwa wasanii kama Mbosso na Lavalava ambao ilionekana hawezi fit kwenye kuta za lebo hiyo kuaminika, maana promotion iliyokuwa ikifanyika ilikuwa si mchezo, na ndio maana tukaona walikuwa na vitu vingine kama vile. So kwa nini nimekupa kionjo cha WCB na namna ambavyo nyuma walikuwa wanafanya utoaji wa ngoma, ni ili uelewe ni kwa nini watu wengi wanazungumza kwamba Harmonize angetakiwa afanye hivyo pia kwa mafans wake, kwa sababu angefanya hivyo ingesaidia kumkuza Angela, kumkuza Ibra, kumkuza Killy, kumkuza Chidi. Harmonize ukiacha kuwa ni msanii mwenye kipaji kikubwa, ila pia ni mkurugenzi wa lebo kwa namna ambavyo inajulikana, na kiukweli ni kwamba lebo hii inaleta ushindani mkubwa sana kwenye mziki, lakini kadri siku zinavyoenda haiwi hivyo. Kuna vitu anafanya kama hana uongozi. High School ni album kali sana, yani kali, ambao katika albamu hii ilihitaji promo kubwa na muda wa kutosha, ila baada yake akaanza kudandia kolabo na kutelekeza albamu. Harmonize anatamani atoe ngoma kila siku na mwisho wa siku watu wanaishia kumuona wa kawaida tu. Wimbo huu unasikilizwa siku tatu kapuni. Juzi kati kaachia video yake mpya, ila leo ametoa update matamanio yake ya kuachia wimbo, na jana kuna wimbo umetoka japo kashirikishwa na Akili. Kutoa nyimbo back to back sidhani kama itamuongezea value yake. Tukumbuke tu kwamba kuna wasanii wanne nyuma yake. Jana kashindwa kabisa kujinyima ili awapeleke mjini. Anatakiwa ajinyime yeye, ajibinye, alafu awapeleke kwanza wale wasanii walioko nyuma yake wanne ambao ni Killy, Chidi, Ibra pamoja na Angela. Ana mipango mingi mizuri, lakini kuna sehemu management ya Konde Gang inakwama. Anahitaji na inahitaji kuwa brand wasanii wake kuliko ilivyo sasa, maana ni vipaji vilivyokosa promo tu. Aiga nusu ya maarifa kwenye uongozi wake wa zamani, na sio dhambi, la sivyo tutawapoteza wengine. Tukumbuke tu tena ya kwamba Country Boy alivyoondoka sasa hivi amefuta picha zote za Konde Gang kwenye ukurasa wake wa Instagram. Yani sasa hivi anaposti 4 tu. Ukiangalia pia bio inasema Country Wizzy Music Brand, Hip Hop and Rap Artists African Booking, book countrywizzy@gmail.com, call hiyo hapo. Alafu pia akaweka na linki. Ni headlines za rapper Country Wizzy ambaye anazidi ku clear the air kuwa yeye sio member tena wa Konde Gang baada ya kufuata asilimia kubwa, na akazifuta zile picha pia ambazo aliwahi kupiga. So sasa hivi bwana, sisi tukumbuke tu kwamba kuna mambo mengi ambayo hajafanya. Ameweza kuacha picha baadhi tu ambazo aliweza kushare akiwa Konde Gang, ambako moja ni ya kwake, posti nyingine zikiwa za mwaka jana, ambapo picha mojawapo ni ile aliyopiga na mwanamuziki wa Nigeria Davido. Mimi nikueleze tu kwamba nina mengi, lakini katika mengi nimechagua machache ya kukujuza. Bye bye.